Una muda gani tangu uanze hii kazi?
Tangu nilikuwa mtoto darasa la 3 ndo kazi yangu.
Ulimaliza la saba? Ukiwa hapa hapa Dar es Salaam au nje?
Hapa Dar es Salaam nimeshapoka form 4 nimefeli.
Shule gani?
Ya Kibada hapa hapa.
Kiasi gani cha pesa unaweza kupata kwa siku kutokana na biashara yako unaifanya?
Napata nalipa mwenye 10,000, mwenye 20,000 ananipa 30,000.
Na unatumia kinga wakati wa kujamiana?
Natumia na kinga kila kitu.
Tuzungumze kitu kimoja. Biashara hii imesambaa nani dunia nzima ipo. Na sio Dar es Salaam tu, dunia nzima, na kuna madhara ambayo wanasema yanapatikana unapojihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Dar es Salaam nzima ipo. Dunia nzima.
Hujawahi kukutana na madhara yoyote?
Kwa kusema kweli sina hata madhara ninayopata mpaka sasa hivi. Sina ugonjwa wote. Sina ugonjwa, sina maradhi yoyote.
Na biashara yako unaifanyia maeneo hayo au Kigamboni nzima?
Nafanya hapa hapa sehemu zote, nikiamua natoka sehemu tofauti tofauti. Yaani mimi sichagui mume wa mtu, bwana wa mtu akinitongoza naenda naye sawa. Sina mwanamume mmoja, sina bwana mmoja.
Ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Unapokutana na mwanaume ambaye amekuhitaji, mnakutana guest hoteli au nyumbani kwake?
Kama gesi tunapanga nyumbani kwake, naenda namaliza shughuli yangu natoka.
Lakini guest unajua kwamba waruhusu kuingia watu wa jinsia moja,
Ai, mbona naingia navaa mavazi ya kike, naingia mtoto anijue kama mwanamke.
kwa maana kwamba unavaa baibui labda hivi au
Navaa baibui, navaa wigi, nashonea kila kitu.
kwa hiyo ukiingia ndani mhudumu anajua ni mwanaume.
Mwanaume anajua mwanamke tu.
Huoni kuna haja ya kuachana hiyo biashara na kufanya kazi nyingine?
Kwa kweli kitu hiko kwangu ngumu.
Kwa nini?
Mwenyewe nishazoea. Kwa kweli kituko kuacha vigumu sana.
Huoni kuna kwa nini ngumu? Ugumu uko wapi?
Sijaamua mwenyewe, siwezi kuacha.
Una miaka mingapi sasa?
Na miaka 22.
Ni kijana mdogo. Utarajii kuja kuwa na mke?
Sina ajali ya mke, sina haja ya mtoto. Mwenyewe tu natoa mapenzi mpaka kufa basi.
Kwa hiyo utakuja kuwa na mtoto habadani wala una girlfriend?
Sina haja. Sina girlfriend, sina mimi mabwana tu ndo biashara yangu.
Huna idadi maalum ya wanaume ambaye sasa hivi uko nao?
Yaani mimi mkizi sina idadi. Bwana yote akinitongoza kama mara barabarani kwa wanaojiuza. Mwanamume yote akinitaka mwenye hela yake nenda naye sawa. Sina bwana permanent.
Na una kiwango maalum cha pesa ambayo mwanaume ambaye akikupa unamkubalia ombi lake?
Napatana na mwenyewe kiasi fulani kama 20 30 akiwa naye mtu anani.
Kwa tangu darasa tatu umeanza hii biashara, hii kazi mpaka leo miaka 22.
Mpaka leo, mpaka 22. Ndio mwenyewe nishazoea, kwa hiyo kuacha ni vigumu.
Changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo wakati unafanya hii kazi yako?
Kati changamoto kutana nazo.
Hujawahi kukutana na changamoto yote? Wanaume wanakulipa hela yako vizuri tu.
Bwana anipa hata mtu anidhulumu hata siku moja.
Ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Ikitokea mtu akataka kukusaidia uache hiyo kazi, akakupa msingi wa pesa,
Kwa kweli hiyo kwa kwangu kituko ngumu, siwezi.
hata mtu akija akikupa milioni 10,
Hata akinipa milioni kitu kwangu kwa kuacha no. Hata anipe bilioni za hela siwezi kuacha.
kwa nini?
Nimeamua tu mwenyewe.
Una baba na mama?
Na mama tu baba kafa.
Mama yeye anasemaje kuhusiana na kazi yako?
Hata asemeje mimi nishaamua tu nafanya mambo yangu.
Na ukai kwake.
Sikai kwake, najitegemea mwenyewe.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Aunty Rahma.
Aunty Rahma. Jina lako halisi ni nani?
Ndio hilo hilo Lama, Ramadhani, jina lingine Aunty Lama, ndio hilo hilo.
Jina lile kabla hujaanza hii kazi, jina lako halisi kabisa ambalo baba na mama walikupa.
Ramadhani jina langu.
Ramadhani nani?
Ramadhani Starehe.
Inshallah, nashukuru bwana.
Na nishanipata eh?
Asante.
Kiki kwa kuacha mchezo kwangu no.
Ninakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.